Najaribu kuwakumbusha viongozi watambue majukumu yao, lakini sijai kuwapinga viongozi wala kuipinga Simba, lakini nilikuwa naona vitu vinaenda ndivyo sivyo, nikawa naambia jamani, hapa mnapoenda, kwa sababu wale sio ni malaika, ni binadamu. Kwa hiyo kuna wakati wanakosea, kwa hiyo nilikuwa nawarekebisha, lakini sijai kupingana nao wala kuzoza nao. Lakini kwa maana ya usajili sasa hivi, katika usajili mbovu uliofanyika ni usajili huu. Yaani katika usajili zote ambazo Yes, ni usajili mbovu kwa sababu haujazingatia kiwango ambacho Simba amekiacha, kwa sababu Simba ameishia kwenye robo finali Champions League, alafu huku ukienda CAF na yuko kwenye nafasi ya 7.
Usajili huu ambao umesajiliwa mpya?
Sasa unapokuwa kwenye nafasi hizo na wale waliokufikisha kwenye nafasi hivyo, afu wale wote unawatoa, unatengeneza kikosi kipya wakati bado uko kwenye marathon. Manake unaona viongozi namna gani ambavyo wanashindwa kujua kazi yao ni nini. Na ukiangalia zaidi walifanya usajili wote wakajifanya kama wamemaliza, lakini mwisho wa siku wakaja kumsajili striker huyu Ateba mwishoni mwishoni baada ya kufungwa goli moja na Yanga. Kwa hiyo ukiangalia katika sajili mbovu ambazo zimewahi kufanyika Simba, hizi sajili za sasa hivi ni sajili mbovu mno na zitawatesa.
Usajili wa bilioni 7, shabiki wa Simba ambaye anakusikiliza anaweza akakuelewa kusema kwamba usajili ni mbovu, usajili bilioni 7.
Hakuna bilioni 7, bilioni 7 anatoa nani? Ujue wakati mwingine na nyinyi waandishi mwe mnakaa mnatafakari bwana, bilioni 7 anatoa nani?
Mo Dewji.
Hakuna, sio kweli. Mo Dewji hajasajili timu kwa kipindi hiki kwa mujibu wa Simba wenyewe wanavyotuambia.
Try again yo.
Nisikilize, kwa mujibu wa Simba wanavyosema pamoja na Yanga, hizi klabu zenyewe zinaweza kujitengenezea mapato yake, kwa sababu ukiangalia vyanzo vya mapato vya Simba vinafika karibia bilioni 22 kwa mujibu wa maelezo yao. Alafu Mo inasemekana ameongeza bilioni 3. Yanga of course vile vile bilioni 23, bilioni 1 haijulikani nani kaiongeza. Kwa hiyo ukiangalia hizi klabu zote, manake vyanzo vya mapato vyenyewe ni vingi kuliko wa matajiri wanavyoviongeza. Sasa ukiniambia Mo katoa bilioni 7 wakati klabu inasema ameongeza bilioni 3, nani mkweli hapo? Kwa hiyo kuna sehemu tunachezewa picha. Umeelewa? Mo anasajili yeye kama nani? Yaani kunatakiwa kuwe na kamati ya usajili. Mo apeleke pesa kwenye kamati ya usajili, sio yeye aende sio sehemu akazunguka akasajili. Hiyo sio
Yes, ametoa mchele afu akina Try Again, wakina Mangungu, wakina Magoli, wao ndo wamepita na wachezaji wamesajili wamekuja Simba.
Wazungu wanasema no help without purpose. Hakuna msaada wote ambao unaenda bila malengo. Yeye anatoa hiyo bilioni 7 kwa ajili gani? Yaani ana pesa za kuchezea? Umeelewa? Ina maana kama anatoa hiyo bilioni 7, ina maana kuna kitu anakihitaji kukipata au ameshakipata. Umeelewa? Kwa hiyo mimi siamini kwamba ametoa bilioni 7 kwa usajili. Na usajili gani wa bilioni 7? Kwa sababu wachezaji ukiangalia wote profile zao ni ndogo. Ni wachezaji ambao wamekuja Simba kutafuta nafasi ili wakue. Yaani wamekuja Simba kwa sababu Simba ni klabu kubwa. Wao wanatafuta nafasi ya kufanyaje? Ya kupaa juu, lakini sio kwa maana ya usajili bora ambao mimi binafsi ninavyoona.
Okay, kwenye wachezaji wote ambao wamesajiliwa, unafikiri hamna mchezaji ambaye amekukosha wewe kama Meja? Kwa sababu sawa umehamia Yanga, lakini kuna ile kwamba kuna mchezaji fulani ni mzuri kama Debora Mavambo ambaye sasa hivi ametikisa sana mechi moja, amefunga goli moja kwenye dabi. Baadhi ya mashabiki wanasema kwamba waliopoteza kina Aucho.
Mimi pale kwa Simba kwa usajili uliosajiliwa wana angalau kidogo. Yule golikipa anaonekana ana kitu Kamara, Debora, lakini kwa namba ambayo anachezeshwa sio. Debora kwa mfano ukimpeleka kama namba 10 pale anaweza kukupa kitu. Kwa hiyo namba 8 anaocheza hamna kitu anachokuofa kikubwa sana. Alafu nani Mutale, hao wachezaji watatu kidogo Joshua kidogo ana kitu kitu.
Joshua, SGR mashine.
SGR hao ana kitu, lakini pia aache utoto, anacheza sana jukwaa yani, yani anataka achukue mpira kuanzia goli hili mpaka goli hili, huo mpira gani? Lakini ana kitu yani, kama kocha akimtuliza vizuri, akatulizwa vizuri, akaambiwa kwamba huu ni mpira, aache utoto, ni mchezaji mzuri.
Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka jana ameanza mambo yake, amefunga goli moja kwenye mchezo wa kimataifa. Vitalo amekufa goli 4.
Hiyo kawaida yani kwa Chama kufanya kile alichokifanya ni kawaida, na mashabiki wa Simba watamkumbuka sana yule mtu kwa sababu kwa kiwango ambacho alichokuwa nacho Chama, yani hata kama ametoka ICU, yani ni afadhali Chama ambaye mgonjwa kuliko yule nani yule Ahoua sijui mzima. Yani Chama ana daraja lake, na hata Simba ukiangalia harakati zake hauoni kama walimwachia Chama wakiwa wanapenda. Ni kwamba ni hawana namna tu. Yani kuna upande unavutana unasema kwamba Chama tunamhitaji, wengine wanakwambia Chama mkorofi, ndio hivyo. Lakini kiukweli kwa kiwango chake Chama bado ni mchezaji ambaye anahitajika sana. Na angalia sasa wenzetu, yani kwa maana ya Yanga namna ambavyo wameona nafasi yake Chama, japokuwa ana uwezo wake, lakini hapo hapo anaanzia benchi.
Yaani kwenye mechi ile ambayo Simba na Yanga wamecheza, Chama ameanzia benchi na bado mashabiki wa Yanga tukawa hatuna shida yoyote na tunafurahia tu, yani tuna enjoy.
Okay. Kikubwa ambacho kimewashangaza watu Meja kuhamia Yanga. Kwanza nini hasa ambacho kilikushawishi kwenda kuingia Yanga? Lakini pia maneno akina Simba Ulaya, wakina K Mziwanda, wakina Kisugu wanasema kwamba wewe ulikuwa ni mwanachama wa Young Africans ambaye ulikuwa umejificha ndani ya Simba.
Sasa mtu anayezungumza hivyo anakuwa hajielewi. Unaposema mwanachama, mwanachama lazima awe na kadi. Ili kuweza kumsema mtu mwanachama lazima awe na kadi. Sikuwa na kadi ya Simba, kama una udhibitisho atoe, bwana huyu kadi yake ya Simba ilikuwa namba fulani. Kama una udhibitisho, kwa sababu hata Yanga na Simba ni marafiki, waende Yanga wakapata udhibitisho kama mimi nishaikuwa mwanachama. Sasa hivi ndio naomba wanachama Yanga. Lakini Simba kupata wanachama ni issue kubwa sana yani. Yaani umeangalia hata wakina Mziwanda, wakina nani, wakina Kisugu wanatumia kadi za marehemu marehemu yani. Hamna mwenye kadi, kadi watazipata wapi sasa?
Yaani sio wanachama.
Hao sio wanachama. Yaani ni wanachama ambao wamerithi kadi kutoka kwa babu zao na bibi zao. Lakini sio kwamba eti mwanachama kwamba ameupata kwa halali yake. Hao si ni yani umri wao ni mdogo kwenye Simba. Kwa hiyo Simba muda mrefu mno wameacha kutoa kadi za wanachama. Umeelewa? Kwa hiyo hawa ni wanatumia kadi za mababu zao na watu waliokufa. Naam.
Kwa hiyo hawana kadi kabisa.
Kadi hawana, wanazo kadi, majina wanatumia sio ya kwao. Kadi wanazo lakini majina wanatumia ya ndugu zao.
Ina maana sio hao sio wanachama wa Simba, ni mashabiki.
Ni wanachama kwa sababu si ujanja ujanja hadi si klabu yao inaendeshwa kiujanja ujanja. Kwa hiyo ni wanachama kwa sababu wanatambulika kiujanja ujanja, lakini rasmi sio wanachama.
Kwa mwanangu, neno mwisho lipi ambao unaambia mashabiki wa Yanga, timu yako mpya?
Mashabiki wa Yanga waendelee kutulia kwa sababu timu nzuri na mambo makubwa yanakuja, na Nabii Meja nipo, nimekuja kuongeza nguvu ili mambo yawe safi.
Haina noma mwanangu.
Asante.
TV3, TV3, Game on.